Unaweza kaa kanisani humu
You can stay in church here a day after day, years and after years, and no changes in you.
siku baada ya siku, miaka baada ya miaka, na huna mabadiliko. Uchungu wako ni huo huo, tabia zako ni hizo hizo, mwenendo wako ni huo huo.
Your bitterness is the same. Your problems are the same. Your conduct is the same.
Hata watu wa kwenu hawaoni tofauti na wokovu wako,
In fact, your people don't see any difference between you and them.
hawaoni tofauti.
They don't see, I mean,
Hata mkeo haoni tofauti na kuokoka kwako, hata mumeo haoni tofauti na kuokoka kwako.
even your wife doesn't see the difference. Even your husband doesn't see the difference with your salvation.
Na uko kanisani kila siku wasikiliza la Mungu liokoalo, lakini wakufahamuo, wanaokujua, wanaokufahamu
And you stay in church every day. You listen to the word of God that says, but those who know you, those who understand you clear, they don't see
hawaoni wokovu kwako, maana misemo yako ni ile ile, mwenendo wako ni ule ule, matamshi yako ni yale yale,
any salvation in you. Because your talks are the same, your conduct is the same, your utterances are the same,
na uko mbele za Mungu aokoaye, awezaye kugeuza, awezaye kufanya kuwa kiumbe kipya, awezaye kufanya ya kale yawe mapya ndani mwako.
and you are before God who saves, who can reform, who can make you a new creature, who can make the old to be new in you.
Lakini hujajaliwa ufahamu wewe mwenyewe kwanza, hata kuona ya kwamba misemo ulionayo si ya haki.
But you've not been able to understanding yourself. At least to say how I talk is not good.
Maana kuokoka mpaka ujaliwe ufahamu.
Because it's until you enable the understanding to be saved.
Wokovu hauwezi kuja ijapokuwa uko kanisani unahubiriwa kila siku, mpaka ujaliwe ufahamu wewe mwenyewe binafsi.
Salvation can't come. Even though you stay in church every day being preached to. It's until you enable the understanding yourself upon yourself.
Na mimi hali yangu hii na misemo yangu hii na mwenendo wangu huu,
And for me, my condition here, and my talks here, and my manner of life here.
je, nikaondoka duniani leo nitaona Mungu?
Now, suppose I live today on, will I see God?
Ndiyo nasema ndiyo hali yangu hiyo.
Fine, I say, that is my state.
Nataka watu wanizoee.
I want people to be used to me.
Hata wakibazikana mimi nasema, kwani mimi miaka yote hamnijui?
Even if they're offended with me, I say, are you not used to me all the years?
Hata dada akikosa amani,
Even if your wife lacks peace, because I've uttered a word to her,
maana nimemtamkia maneno, unamwambia kwani wewe tangu tuishi na mimi hujanizoea?
you tell her, are you not used to me all that time we stayed together?
Uzoeleke na maneno unayosema si ya kutia amani.
To be used to with what you talk doesn't give peace to anybody.
Sasa uzoeleke hata unene ya kutia uchungu, watu wasisikie uchungu.
So to be used to, that to talk of bitterness, people not to be bitter with you.
Uko hivyo kweli, uko ndani ya neno la Mungu, lakini hujajaliwa ufahamu kwamba hivyo uko dhambini.
You are that way, fine. You are in the word of God, but you've not been able to understand it. That way you dwell in sin.
Usipojaliwa ufahamu ukazingatia wewe mwenyewe, ndio wewe unataka watu wanizoee, lakini je, hali yangu hii nikaondoka duniani leo nitamuona Mungu?
If you are not able to understanding and determine yourself, fine, I want people to be used to me. But my state here, suppose I pass on today, will I see God?
Mbona nishindapo sitii watu wa amani?
Why, whenever I stay, I don't give people peace.
Basi utakaa humu, la kukuokoa linanenwa, lakini halitafanya kazi kwako.
So you'll stay here. The word to save you is ministered, but it won't work to you.
Ili wokovu uje, ujaliwe ufahamu.
For salvation to come, be able to understanding.
Haleluya!
Hallelujah.